Hii ni habari za Umoja wa Mataifa kutoka New York City.
Miongoni mwa habari tulizonazo hii leo kutoka hapa Umoja wa Mataifa, WFP yataka ufadhili wa kuaminika ili kuokoa maisha mamilioni ya watu kote duniani. Shirika la kuhudumia wakimbizi UNHCR la wajengea nyumba wakimbizi na wenyeji nchini Niger. Na leo mashinani tutakuwa nchini Tanzania mjini Dodoma. Utapata ujumbe kuhusu swala la ukoma. Hujambo na karibu katika habari za UN kupitia chaneli yetu ya YouTube Habari za UN, lakini pia unatupata kupitia televisheni mbalimbali wa shirika sehemu mbalimbali duniani. Jina langu ni Flora Nducha na nakualika leo ikiwa ni Alhamis ya Januari 30 mwaka 2020. Karibu tuwe sote. Tuanze na masuala ya majanga. Shirika la Umoja wa Mataifa la Mpango wa Chakula Duniani WFP limesema kuwepo kwa ufadhili wa kutosha wa wakati na wa kuaminika inamaanisha kwamba shirika hilo litaweza kuamua wapi na jinsi gani fedha zitatumika ili kuokoa maisha mamilioni ya watu kote duniani wanaokabiliwa na dharura mbalimbali. Arnold Kayanda na taarifa zaidi.
Kwa mujibu wa mkurugenzi mtendaji wa WFP David Beasley, hali hiyo itawapatia fursa ya kuchukua hatua haraka kunakohitajika kushughulikia mahitaji na dharura za kiwango kikubwa kote duniani, na pia inaruhusu shirika hilo kufadhili migogoro iliyopuuzwa pamoja na kufikisha msaada muhimu wa chakula kwa wale wanaohitaji haraka. Upatikanaji rahisi wa fedha utaruhusu kuwa na ufanisi na mpangilio katika kazi zetu. Tunaweza kuchukua hatua haraka zaidi kuokoa gharama na kuhakikisha thamani ya kila dola tunayopokea. Kwa kifupi, njia hii ya ufadhili inamaanisha kuwa tunaweza kuokoa na kubadilisha maisha zaidi kila mwaka. Bwana Beasley akitoa ombi la ufadhili zaidi amesema kiwango cha fedha za ufadhili kwenye shirika la WFP kinapungua na kinawakilisha asilimia 5 tu ya jumla ya rasilimali zote lilizopewa shirika hilo kwa mwaka 2019. Ameongeza kuwa kushuka kwa kiwango hicho cha ufadhili kuna kwenda kinyume na mkataba ujulikanao kama Grand Bargain ambao ulipitishwa kwenye mkutano wa dunia wa masuala na misaada ya kibinadamu mwaka wa 2016. Amefafanua kwamba katika mkutano huo wahisani wa serikali waliahidi kuendelea kuongeza ufadhili kwa masuala ya kibinadamu ili kufikia lengo la kimataifa la asilimia 30 ya ufadhili wa kibinadamu ifikapo mwaka 2020. Bwana Beasley amewasihi wahisani kote duniani kuendelea kunyoosha mkono na kutoa fedha hizo, akisema bila ufadhili huo maisha ya mamilioni ya watu walio katika dharura za kibinadamu yatakuwa njia panda.
Tuelekee barani Afrika. Mwakilishi maalum wa Umoja wa Mataifa kwa ajili ya vijana Jayathma Wickramanayake amewatembelea vijana wakimbizi wa ndani Sudani Kusini wanaoishi katika kambi ya ulinzi wa raia ya Umoja wa Mataifa karibu na mji mkuu Juba, na kisha akasikiliza kilio chao na kuwapa ahadi. Brenda Mbaitsa anatupasha zaidi.
Katika kambi ya Umoja wa Mataifa ya ulinzi wa raia inayowahifadhi wakimbizi wa ndani, vijana wako katika harakati za mafunzo na ujasiriamali, ikiwemo shughuli za ususi, na mgeni rasmi mwakilishi wa vijana Jayathma anaonyeshwa kwa vitendo ujuzi wa ususi aliyoupata mmoja wa vijana baada ya kuishi kambini hapo kwa miaka 6. Kisha anapata fursa ya kuketi na vijana hao kuwasikiliza. Maelfu ya vijana na watoto Sudan Kusini wanaishi katika kambi hii baada ya kukimbia machafuko ya vita vya wenyewe kwa wenyewe yaliyozuka mwaka 2013. Wengi wamezaliwa hapa na hawajawahi kujua maisha mengine yoyote nje ya kambi hii. Makurar George ni mwakilishi wa vijana katika kambi hii ya ulinzi wa raia.
All youth are not normal as you are seeing them right now.
Vijana wote hawako kawaida kama unavyowaona sasa, hususan kama mimi naweza kusema nimeathirika.
Particularly, like I can say, I've been traumatized. But you cannot see it, but emotionally.
Huwezi kuona kwa macho, lakini ni kihisia.
So please, at least you at least promote the access of education.
Tafadhali japo chagiza fursa za elimu, hicho ni kitu kimoja ninachokitilia mkazo.
That's the main thing that I can focus on.
Usisahau tafadhali.
And please never forget that.
Hata hivyo, vijana hawa wana fursa ya kupata chakula, maji na hata elimu kambini hapo, tofauti na maelfu wengine, yakiwemo mafunzo ya ufundi mbalimbali yanayoendeshwa na shirika la kuhudumia watoto la Umoja wa Mataifa UNICEF kwa ushirikiano na shirika la maendeleo ya wanawake WAO. Kituo hicho kinatoa mafunzo ya kompyuta kwa wasichana wadogo ambao wana watoto na vijana walioacha shule, lakini pia mafunzo ya ushonaji, upishi, ususi, useremala, mahesabu na kusoma, ikiwa ni pamoja na kukabiliana na ukatili wa kijinsia. Hivi sasa kuna jumla ya vijana 315 waliojiandikisha katika mafunzo mbalimbali. Jayathma anasema.
I hope and wish that the elders will also continue to support young people, especially young women's participation in programs like this.
Natumai na kutaraji kwamba wazee wataendelea kuwaunga mkono vijana na hasa ushiriki wa wasichana katika programu kama hii, na natumai kwamba amani itarejea Sudan Kusini na kwamba nyote vijana mtaonekana kama waleta amani na mafanikio na sio watekelezaji wa vita.
And I hope that peace prevails in South Sudan and all of you young people will be seen as actors of peace and actors of prosperity, not as actors of war.
Jayathma amekutana pia na wakufunzi na kusikiliza changamoto zinazowakabili wasichana, akiwemo Alice Kiden mwenye umri wa miaka 12 anaelea watoto wake wawili peke yake.
The challenges women are facing more than men because most of women here, they are widows.
Changamoto zinawakabili wanawake zaidi ya wanaume kwa sababu wanawake wengi ni wajane, ndio wanaohudumia watoto wao na hawana msaada wowote kutoka nje.
They are the one taking care of their children. They have no any support coming from outside.
Asilimia 72 ya watu wote Sudan Kusini ni vijana walio na umri wa chini ya miaka 30 na wengi wao hawana ajira au hawawezi kuajiriwa kwa sababu hawana ujuzi. Jayathma ameahidi kuwasilisha kilio chao kwenye Umoja wa Mataifa na yuko Sudan Kusini kwa ziara ya wiki moja.
Na punde tutaelekea mashinani ambapo leo utapata ujumbe kutoka kwa Waziri wa Afya, Maendeleo ya Jamii, Jinsia, Wazee na Watoto nchini Tanzania kuhusu koma. Usiende mbali.
Mimi naitwa Chris Mburu, mkuu wa Umoja wa Mataifa Jamhuri ya Kongo. Nafuatilia habari za Umoja wa Mataifa kupitia idhaa ya Kiswahili ya Umoja wa Mataifa. Asanteni.
Kumbuka unafuatilia habari za UN kutoka hapa makao makuu ya Umoja wa Mataifa jijini New York nchini Marekani kupitia chaneli yetu ya YouTube Habari za UN, lakini pia televisheni mbalimbali wa shirika. Na kukumbusha kwamba unaweza kutembelea wavuti wetu news.un.org/sw kupata taarifa mbalimbali, ukasikiliza makala na kujifunza Kiswahili. Jina langu ni Flora Nducha na tusonge mbele na uchambuzi wa taarifa zetu mbalimbali. Sasa tuelekee Afrika Magharibi. Kamishna mkuu wa shirika la Umoja wa Mataifa la kuhudumia wakimbizi UNHCR Filippo Grandi amezindua ujenzi wa nyumba zilizojengwa kwa ubunifu nchini Niger kwa lengo la kutatua mahitaji ya kibinadamu ya haraka na yanayoongezeka katika eneo la Sahel, wakati suluhisho la kudumu likitafutwa kwa ajili ya wakimbizi na wenyeji nchini Niger ambao walioko katika hatari. Grace Kaneiya amefuatilia ziara hiyo, hii hapa taarifa yake.
Oulam katika mkoa wa Tillaberi magharibi mwa Niger ni eneo mwenyeji wa maelfu ya wakimbizi wa Mali, wengi wao wakiwa walikimbia nchi yao mwanzoni mwa mapigano mnamo mwaka 2012, pamoja na watu wa Niger wengine ambao walikimbia nyumba zao siku chache zilizopita wakati ukosefu wa usalama ukiendelea. Kwa kushirikiana na serikali ya Niger na ufadhili kutoka shirika la maendeleo la Ujerumani GIZ, UNHCR imeanzisha mradi wa ujenzi wa nyumba imara za kudumu katika maeneo ya mji huo ambazo zitawahudumia wakimbizi na familia za wenyeji zilizoko hatarini. Familia zitapokea hati za umiliki wa nyumba ambazo zinajengwa katika ardhi iliyotolewa na serikali. Mradi huo pia ni mkakati wa ustawi kwa maisha ya wenyeji na wakimbizi, kwani wafanyakazi wanatoka katika pande zote mbili na wanafundishwa kutengeneza matofali ambayo yanatumia simenti kiasi kidogo ikilinganishwa na yale ya kawaida. Nyumba 1,000 zitajengwa katika mwaka mmoja na nusu ujao kwenye eneo la Oulam, wakati katika mji wa Ayero nako zitajengwa nyingine 1,000 na kule Abala zikijengwa zingine 2,000. Bwana Grandi anasema
Is to integrate, or rather include, refugee communities.
Mpango huu ni kuwaunganisha zaidi, kujumuisha jamii za wakimbizi katika jamii za wenyeji. Wakimbizi wa ndani pia wamejumuishwa.
And this is why we're here. We're here to inaugurate,
Na hii ndio sababu tuko hapa. Tuko hapa kuzindua nyumba ambazo watapewa wakimbizi na wenyeji, kukuza pia umoja wa kijamii kati ya makundi ambayo yanashirikiana pamoja hapa.
fostering also social cohesion between different groups, which works very well here.
takriban wakimbizi 60,000 kutoka Mali wamekuwa wakiishi katika kambi nchini Niger, na katika wiki za hivi karibuni wenyeji wa Niger nao wamekimbia kutoka katika kijiji chao na kuingia Oulam na kujikusanya katika kambi ya wakimbizi wa ndani. Mariam Walate Intanere ni mkimbizi kutoka Mali, anasema
Tonton se hay bobu zama
Kupata nyumba hii kutasaidia kulifanya jukumu langu kuwa jepesi, kutasaidia familia yetu kubakia salama wakati wa msimu wa mvua.
sinjiyaŋo da hankul ha niga bay kaydiya ra
Wakati wa msimu wa mvua tulikuwa tunalazimika kujenga tena nyumba zetu kwa miti. Huwezi kulinganisha.
to sohõ kaŋ no ay duwa Cinayaŋo baayaŋo a zabu.
Na kama nilivyokuahidi, sasa tunaelekea mashinani. Nampa fursa Waziri Ummy Mwalimu kutoka Tanzania. Anatoa tamko kuhusu ukoma katika makao ya wazee yaliyoko katika kijiji cha Hombolo, manispaa ya Dodoma.
Na waathirika wote wa ukoma ambao mko hapa tutawapa mikono kuonyesha kwa vitendo kwamba ukoma hauambukizi kwa kupeana mikono, lakini kuonyesha kwa vitendo kwamba tunapambana na ubaguzi, unyanyapaa na chuki dhidi ya waathirika wa ukoma. Ameeleza sana Mheshimiwa mkuu wetu wa wilaya, ukoma sio laana, ukoma sio kurogwa au uchawi, ni ugonjwa kama magonjwa mengine. Na mimi nitoe wito kwa jamii, unyanyapaa na chuki dhidi ya waathirika wa ukoma ndio huwafanya wajifiche na kushindwa kujitokeza katika vituo vya huduma kwa ajili ya matibabu na hivyo kupelekea kupata ulemavu wa kudumu. Ulemavu wa kudumu unakuja tunapochelewa kwenda hospitali, kwenda kwenye vituo vya kutoa huduma za afya. Ukienda mapema, umeona dalili, na nitazisema dalili za ukoma. Umeona dalili, unatakiwa kwenda kufanyiwa uchunguzi, na endapo umeathirika, tutakuingiza katika matibabu. Matibabu ya ukoma ni bure.
Asante sana Waziri Ummy Mwalimu kwa ujumbe huo kuhusu ukoma ambao unahitimisha habari za UN hii leo kutoka hapa makao makuu ya Umoja wa Mataifa jijini New York nchini Marekani. Na kukumbusha tu tukutane tena kesho kwa habari zingine za UN, lakini tembelea wavuti wetu news.un.org/sw uweze kupata taarifa zingine mbalimbali. Na usisahau kusubscribe kwenye YouTube channel yetu Habari za UN. Jina langu ni Flora Nducha, kwa niaba ya wote na mpiga picha yangu Arnold Kayanda, nasema asante sana kwa kujiunga nasi. Kwa heri kutoka New York.